Hakuna. Mbakie pale, mbakie pale. Vizuri ni mwe peke mbane pale. Hamna mwanaume.
Mai natubeba tena Mulongwe. Mashini ziko hazifanyi kazi ya kuchimba maji. Wanataka kunyang'anya bunduki.
ATV, Amani TV DRC.
Hivyo ndivyo hali ilikuwa asubuhi mapema ya hii siku ya pili ndani ya mji wa Uvira. Raia wenye hasira kali wameweza kufunga barabara N°5 wakidai kwa wakuu viongozi kufanya jitihada zote ili kuweza kuwasaidia na mafuriko walioyapata usiku wa kukucha hii siku ya pili. Raia waliokumbwa na ghasia hiyo ni wale wa kata la Kakombe ambako maji imeshambulia nyumba zao kwenye kata hilo, tukitaja Avenue Lenge ya tatu na maeneo zingine.
Nyinyi ni wakaaji wa maeneo gani?
Wakaaji wa Kasenga, quartier Kakombe, le avenue Lenge tu.
Mnatatizwa na nini sasa?
Na maji ya mtoni wa Mulongwe.
Na nini mnalomba?
Tunalomba mashini, batuletee mashini ingie mumai itengeneze mtoni.
Mimi sisemi kitu babangu, mimi batutengenezee Mulongwe ndio kia maana ile tulalishe watoto kwa usalama.
Yaani kufunga barabara mnamaanisha njoo watatengeneza Mulongwe?
Ndio, watutengenezee.
Tate, mnasema nini?
Ndio hivyo, mie vitu vyote vinaenda na watoto sijui kama bako kuangalia kwanza kisima na vala migulu, vitu vyote vinaenda tena yenye tulikuwa tulishakuwa navyo, banashindwa pia kutufungia ile fasi kwenye maji iko napitia, hatufungie tu pale, bafunge mzuri pale.
Mimi ni mwenyekiti wa vijana wa kata la Kakombe, Kasigwa Robert.
Tunaona mnapatikana kwenye barabara N°5 pa kilalo na kilalo inafungwa. Wewe kama mwenyekiti wa vijana unasema nini?
Tangu saa 5 ya usiku kulikuwa hatujalala, waliniita, nilishuka maeneo huku Kakombe ya chini, Avenue Lenge 3, Avenue Maendeleo, Avenue Kivu na Simba D. Maji ya Mulongwe ilidéborde, hakuna mtu mwenye alilala nyumba kuanzia ile muda mpaka hivi. Ndio kwa hivi tuko tunasubiri wakuu viongozi wakuje tuongee na wao. Sisi hatuna lengo ya kufunga barabara, ila ni kutaka kuita wakuu viongozi wafike ili tuongee nayo, watutumie mashini na wakuje wanyoroshe mtoni ipite katika njia yake.
Umewahi kuwajulisha tatizo hii hiyo majira ya usiku?
Ni tatizo ambayo wanajua kila siku, wanaijua kila siku, na tunawaita wafike, watajionea tena kwa mara hii.
Meya makamu wa mji wa Uvira pia akiwa meya kwa muda, Bwana Kifara Kapenda Kiki ametembelea eneo kulipofungwa barabara kunako kilalo cha mto Mulongwe na kuzungumza na raia hao. Baada ya hapo, makamo meya wa mji wa Uvira Kifara Kapenda Kiki amejielekeza eneo ya tukio ambako mto Mulongwe umeweza kubomoa na kushambulia baadhi ya makazi ya wakaaji. Mkuu kiongozi huyu wa mji wa Uvira amejitolea binafsi na kuingia mpaka kwenye maji akitembea pamoja na raia bila kujali mavazi yake, huku akizungumza na raia kutokana na tatizo hiyo. Hali hii ya mafuriko hapa mjini Uvira inakuwa mara kwa mara ikishambulia baadhi ya makazi yengi ya raia maeneo hayo, tukitaja mafuriko iliyofanyika tena tarehe 17 ya mwezi wa 4 mwaka wa 2020. Shukrani mpenzi mtazamaji wa ATV, tunakuomba kuendelea kusapoti kazi hii, pia kusambazia wengine kazi hii. Shukrani kwa muda wako.
ATV, Amani TV DRC.